Aliongea, mama anaongea kama mama na mama hana I don't think mama ana makosa yote. Hapana.
Na pia kinachoshangaza Ali, huyu Joan hamtaki sana Beatrice, yani hamtaki kabisa katika maisha ya dadake. Anasema hampendi na hampendi kabisa.
Sasa anajua penye, anajua hapo ndo ananyonya, unajua hawezi, I don't think anaweza taka hawa watu warudiane because kuna kitu anafaidika kwa Martha. Kuna kitu anafaidika kwa sababu mimi chenye kinanitia shaka ni ule ukaribu. Chenye kinatia shaka tu ni ule ukaribu sana, sababu wacha tuachane pengine, tuache haya mengine yote mbali, tuache mbali hii mambo ya nyumbani, watu wanaweza kosana, lakini maongezi ya huyu dada na ukaribu wake na Martha ndio sasa inatia shaka kabisa.
Ukaribu.
Ndio inaweka msumari kwenye kidonda kabisa. Hiyo tu.
Labda kwa maoni yako unaonaje ama labda Martha kutoka kwa ndoa yake imechangia mambo haya?
Watu hukosana kwenye ndoa. Si naweza sema imechangia ndio. Inaweza kuwa imechangia yes, lakini mambo ya watu wawili ambao wanalala kwenye kitanda kimoja huwezi yajua, sababu najua katikati ya Martha na bwanake ama aliyekuwa bwanake kuna mambo yalijitokeza, maybe kuna mambo yalitokea, so hapa hatuwezi ongea sana, lakini linaweza kuwa pia ndio hiyo pia inachangia, inaweza kuwa haiwezi kosa, kwa sababu unaweza pata pia ndio inachangia.
Yeah, ni kweli. So wengine wanasema alipotoka kwa mume wake ni heri angekaa atulie, alafu aambie watu hadharani kwamba amepata mtu ama mpenzi wake ni fulani.
Biblia inasema unajua wanasema ukishaolewa kwenye harusi, unajua Martha walifanya harusi, kujitangaza hadharani ya kwamba tena
Lakini kuna wenye tumeona hata wengi katika industry yenyu wakafanya harusi hata mara mbili tatu, sijui ni, lakini Biblia yenyewe iko wazi.
Unajua Kenya kidogo si sana imelegea legea, lakini Tanzania unajua ni watu ambao wanapenda INJILI. Kama ni kusimama, wewe ni mwokovu, wewe ni mwokovu, umeachana bwanako, tulia mpaka kifo, mpaka wanasemanga mpaka mmoja age ndio upate ruhusa ya kufanya nini.
Ama usherati, usiache mmeo wala mkeo, ila tu usherati na nini na kifo.
Kando na hiyo mtaanza sharati na kifo. So